If I'm not mistaken, kidogo, niliwahi kumsikia Sebastian akisema akati anakuona mara ya kwanza you didn't have the talent that you're having right now.
Yeah, aliniambia no, alikuja kwa sababu baada ya kufanya audition na kukataliwa na kuingizwa baada ya Ruge, tukakaa kama 2 weeks. And then after 2 weeks Sebastian akaja. Sebastian alikuwa anakuja kwa kushtukiza. Na ile spirit yake naikumbuka mpaka kesho. Ndio maana kuna watu wengi nawaambia THT ya sasa si THT ambayo tulikutana nao sisi.
Yeah.
Sisi ulikuwa THT ukikutana na mwalimu unatetemeka, unaweza hata ukajikojolea. Yaani Sebastian alikuwa ni mwalimu wa maadili na ni mkaguzi wa mwisho ambaye hapangiwi.
Yeah.
Haya, alikuwa na maamuzi ambaye asubiri audition, akija anakuambia imba. Mlango, anaweza kukutana naye mlangoni akasema chapo imba.
Imba. Oh yeah.
Ukiimba toka usije tena kwenye gate. Kwa hiyo
Na alishawahi kufanyia hivyo?
yeah, mara nyingi people don't understand, watu wengi hawajui, lakini ile kitu ilikuwa inaita motivation, ina
Na kukuza zaidi. Yeah.
ukai kisarasara. Yaani ukai ulikuwa una muda wote unapiga kelele yani. Kwa hiyo kuna siku moja tumekutana geti, nikamwambia, "We nani? Mbona mpya sura yako?" Nikamwambia, "Mimi bwana naitwa, kipindi hicho naitwa Elias, naitwa Elias." Elias ndo nani wewe? Nikamwambia, "Mimi bwana msanii mpya. Mbona sije kuona kwenye daftari wewe la ofisi wewe? Sikujui mimi wewe." It's fine kwa sababu ulikuwa lazima msanii uwe na kitambulisho pale THT, uwe una fomu zimejazwa, yani utaratibu ulikuwa ni wa hali ya juu.
Oh yeah.
Kwa hiyo akaniambia, "Hebu imba." Nikaimba, afa akaniambia narudi baadaye, lakini sijakuelewa.
Sijaelewa.
Narudi baadaye labda kwa sababu ni asubuhi.
Yeah.
Lakini weza mimi pia ni one of the big best friend.
Yeah.
And then akaondoka akaniacha tukuonana, nikamkwepa, nikimwona hivi sikai karibu najificha. Kwa tukaachana 2 months mbele, akaja akakuta jina langu limebadilika.
Yeah, umekuja kwenye Barnaba.
Akakuta Barnaba sasa.
Utaniambia pia how did that happen?
Sasa uweza mimi baada kuingia kupata hizo, yes, ilikuja sasa shida moja.
Kwa sababu Barnaba is your dad's name, right?
Baada ya kuingia China kugraduate mambo zote, nikakaa miezi 7 bila kusoma darasani. Nilikuwa nakaa mbali na ubao. Wale watu wanafunzi na wa darasani ambao niache walikuwa wananiacha tu kama mtu mzugaji, kama mtu anakuja kuenjoy.
Yeah.
Kwa hiyo darasani Mangustino alikuwa akiingia kufundisha, tulikuwa tunasoma na ubao kama shule.
Yeah.
Nilikuwa naekwa mbali, naekwa huko, sitaki kusogea kwa darasani.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nachungulia kwenye kidirisha hivi. Kwa nilikuwa niko mbali na ubao na kusikiza mwalimu anafundisha nini, lakini nilikuwa mwanafunzi wa kwanza kuelewa kuliko aliyekuwa karibu na ubao. Hiyo yote njaa.